Waziri Lugola.
Lakini tulipofika kituoni hatukuandikisha maelezo yoyote. Tulianza tu kupigwa, tukapigwa tu bure, yani tukapigwa siku hiyo, tukapigwa, kesho tukalala, kesho yake tena asubuhi tukaamka tena tukapigwa. Ilipofika kama saa 4 usiku sasa, kwa sababu ofisi ilikuwa inafuatilia pale, wakatutorosha usiku kutoka pale Ngorongoro wakatupeleka Loliondo. Pale Loliondo ndo tulipigwa karibu siku 9 au 10. Kila siku asubuhi unapigwa, jioni unapigwa, asubuhi unapigwa, jioni unapigwa, na ukiwa umefungwa mikono. Unaona mikono yangu yote hii, hizi ni kamba hizi, unakuwa umetundikwa juu. Kwa hiyo tulikuwa tunafungwa mikono na miguu. Kwa hiyo miguu inakuwa imekaa juu, unapigwa tu kwenye nyaya. Kwa hiyo tulipigwa mpaka mguu wangu kaoza, ukawa unanuka kabisa.
Kufuatia madai hayo, Waziri Lugola ametaka kuchunguzwa kwa tukio hilo.
Kwa hiyo hata hili swala ambalo limetokea hapa Ngorongoro, na mimi macho yangu nimebahatika kuona mmoja wa walioumizwa, namwagiza katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi aunde kamati huru inichunguzie jambo hili ili haki itendeke, kwa sababu wananchi upande mmoja wanalalamika na matokeo yake yawe hadharani. Haki itendeke. Hatuwezi kulalamikiwa tukakaa kimya. Wasoye. Na hata wale askari wachache wale kwenye jeshi la polisi ambao si waadilifu, si waaminifu, ambao mwananchi anaenda mahabusu bure, lakini kutoka anaambiwa utaratibu wa kutoka sio kama ule wa kuingia. Unaingia bure, lakini kutoka, ndugu yangu, lazima jasho likutoke. Nimeshapiga marufuku kwamba rushwa kwenye dhamana hakuna, na askari huyo tukimbaini atapoteza ajira, ikiwa ni pamoja na kuchukuliwa hatua za kisheria.